Cheza huyu mchezaji jana au asicheze, striker aliwa promise Yanga kuja naye ndio huyu.
Ndio huyu, kazi ishaanza hapo
Kwa hiyo yes, yani angecheza asicheze, si ndivyo? Kwa jana ile bado angekuwa anasajiliwa kwa sababu ni mahitaji ya moja kwa moja ya mwalimu katika mapendekezo yake, na taarifa zilizopo ni kwamba anakuja kama free agent kwa wakati uliopo baada ya kumaliza mikataba yake Ulaya, na wengi wanahusisha Ukraine pia kwamba baada ya Uholanzi ilikuja kuwa Ukraine na hatimaye ndio huyu sasa anakuja kuwa mali ya Young Africans.
ya mwalimu. Okay. Usajili huu Ibra, maana yake ni kwamba wanajazia nafasi mbili za wachezaji wa kigeni ambazo zilikuwa wazi ndani ya Young Africans.
Ya, ni kwa sababu walikuwa wana hizo nafasi, maana yake ni kweli wanaenda kujazia. Na tazama eneo ambalo tunasema kwamba huyu mchezaji Saidi anaingia kwenye kikosi, ni eneo ambalo limekuwa linapigiwa sana kelele, kwa maana kwamba kwenye eneo la ushambuliaji na kuna mchezo wao dhidi ya Mwadui baada ya game kuisha, nakumbuka kuna moja ya posta yangu ni kupitia Instagram niliandika chini kamalizia, kocha kazi unavyokuja njoo na mshambuliaji, kwa sababu ni eneo ambalo somehow linaonekana kabisa kuwa lina mapungufu.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuona imefanyika signing ya mshambuliaji, maana yake Yanga katika maeneo yote jinsi ambavyo wameboresha kikosi chao, unaona kabisa kwamba mpaka sasa hizi ukija kwenye eneo la midfield vya aina ya viungo ambao waliongeza kwenye kikosi wameonekana wana perform. Mwangalie Gift Mauya, mwangalie Mukoko Tonombe, mwangalie Kalinyo Sama ameonekana kuwa na ubora wake, sawa. Ukimwangalia Kisinda, ukija kwenye eneo la safu ya ulinzi, wale walinzi wapya karibia wote wameonekana wameclick na wana deliver. Bado isipokuwa katika eneo la safu ya ushambuliaji ndio ambao limeonekana bado kuwa lina changamoto. Kwa hiyo kwa wao kufanya maboresho ya mshambuliaji wakati wakiwa wamecheza mechi 5 tu za ligi kuu ambazo tunasema ni mechi za kimashindano.
Oh yeah.
Kwa nini wameenda kuboresha eneo lile na sio katika safu hizi nyingine?
Ya nyinginezo.
Maana yake ni eneo ambalo inawezekana Ticha ameconnect vizuri sana. Kocha anayekuja Mrundi, mchezaji aliyosajiliwa Mrundi.
Mrundi.
Kwa hiyo inawezekana kocha Kaze hili lilikuwa ni pendekezo lake kwamba bwana, mimi nakuja, lakini mtahitaji mchezaji wa aina fulani, kwa sababu kuna eneo ambalo inaaminika walimu kulingana na falsafa zake huwa anaamini kuna wachezaji wa aina fulani ndio ambao anawahitaji.
Huduma fulani anaweza kufanya kazi nao.
Ndio hata kwenye hii system ya uchezaji ya TikTok huwa inasema kwamba unahitaji mchezaji ambaye atakuwa superior kimbinu ili aweze kuingia kwenye mahitaji ya uchezaji wa system ya TikTok.
Oh yeah.
Kwa hiyo hapa inawezekana kuna eneo la mwalimu Cedric Kaze ambaye tumeambiwa siku ya Jumatano atakuwa anafika hapa nchini. Hili likawa ni pendekezo lake, lakini kusajili mshambuliaji unaweza kuona kabisa kwamba kweli Yanga kwamba ambacho tumekiona mpaka hivi sasa walikuwa wanahitaji mtu mwingine ambaye atakuja kuleta challenge pale.
Taarifa zilizopo ni kwamba hata wakina Kisinda, wakina Mukoko wote ilikuwa ni pendekezo lake. Kwa hiyo tusubiri tuone Kaze atakuja na lipi. Waendelea kusikiliza Kipenga. Tanzania kwa mkopo ili kuisaka nafasi ya kucheza kwa kuwa kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Sven Vandenbroeck alimwambia mapema kwamba kwa sasa hatopata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kauli ya Rashid Juma imekuja siku chache baada ya uongozi wa Polisi Tanzania kukutana na wachezaji wa timu hiyo kuwapongeza kwa kiwango bora walichoonesha, ambapo hadi sasa mpaka ligi inasimama kupisha michezo ya kimataifa ya kwenye kalenda ya shirikisho la soka duniani FIFA. Polisi Tanzania walikuwa wanakamata nafasi 4 katika msimamo wa VPL. Akizungumzia mipango iliyowekwa na klabu, Rashid Juma amesema wanafarijika kuona viongozi wa Polisi Tanzania wanawaunga mkono na anaamini watafanya vyema wamalize katika nafasi tatu za juu, huku akisita kufungua milango ya kurejea tena kunako mitaa ya Msimbazi, yani klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi. Na hii ni kutokana na inaonekana nafasi yake kucheza kwenye kikosi hicho ni finyu kutokana na wachezaji wakubwa waliopo, lakini pia alishapima mzani akiona kabisa haoni nafasi yake ya kucheza kunako klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambayo kwa hivi sasa ndio mabingwa ama machampioni watetezi wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara.
Kwanza nitangulize kwa kusema tunamshukuru Mungu, maana viongozi wanapokuja kama hivi, sisi ndo tunapata changamoto, tunaweza kupata nguvu ya kupambana. Kwa hiyo cha kuahidi tu mashabiki kwamba sisi tutaendelea kufanya vizuri, tutapambana ili kuweza ku target ambayo tumeambiwa tu kwamba tuishie nafasi ya tatu tuipate.
Umekuja katika kikosi cha Polisi Tanzania kwa mkopo. Na klabu ya Simba ulikuwa haupati nafasi, na hapo umekuja umepata nafasi, labda ni kitu gani ambacho umejifunza?
Kutoka Simba na kuja Polisi Tanzania?
Kitu ambacho najifunza kwanza, kuwa na heshima na kila mtu, kumthamini uliozidi na ambaye umemzidi na amekuzidi. Kwa hiyo mimi cha kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba nisaidie tu niweze kufanya vizuri msimu huu.
Una mpango wote, kwa mfano ukifanya vizuri kurejea katika vilabu vikongwe hivyo?
Mpango upo, lakini hayo ni majaliwa. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana hilo, ila tu nimuombe Mungu mimi mwenyewe niweze kufanya vizuri, nitarudi.
Unadhani ni kwa nini ulikuwa upati nafasi katika kikosi cha Simba ili hali ulikuwa una kipaji kizuri na ni kijana mdogo?
Hayo ni matakwa ya mwalimu. Mwalimu yeye nini anataka ndo kilichosababisha mimi nikose nafasi. Kwa sababu mwalimu ukiangalia kama Simba ina wachezaji wengi ambao wazuri ambao wamenizidi mimi. Kwa uhitaji wa mwalimu mimi siwezi kucheza. Kwa hiyo nikaona bora nikatafute sehemu ambayo naweza nikapata nafasi.
Ilikuwa ni wewe mwenyewe umeamua au ulitolewa?
Mimi mwenyewe kwanza niliomba maombi ya kwamba naomba niweze kupata nafasi kwa klabu zingine. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe akalizia mimi kwenda kutafuta nafasi sehemu nyingine.
Sasa ni ushauri gani ambao unaotoa kwa wachezaji wengine ambao hawapati nafasi katika vilabu ambavyo vipo vikongwe hivyo Simba, Yanga, Azam bado wanang'ang'ania?
Mimi siwezi kutoa ushauri kwa mtu wowote kwa sababu kila mtu ana maisha yake na nini anataka kwenye maisha yake. Huwezi jua mtu anakaa pale kuna nini anapata. Kulingana na hivyo siwezi kuzungumzia chochote juu ya mtu maamuzi yake, kama yeye ataamua kukaa hapo ni yeye.
Rashid Juma huyo nyota wa Simba Sports Club kwa hivi sasa anacheza kwa mkopo kunako klabu ya soka ya Polisi Tanzania. Tutoke huko sasa tuangazie kunako timu ya taifa. Kocha wa timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 Jamhuri Kihwelo Julio ameweka wazi kwamba kutolewa kwa kadi nyekundu kwa kiungo Jonas Mkude ni moja ya sababu kubwa ya timu ya taifa ya Tanzania kupoteza katika mchezo wa jana wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Burundi. Julio amesema anasikitishwa na baadhi ya wachezaji kushindwa kutambua umuhimu wao katika timu ya taifa, huku akitoa angalizo kwamba iwapo wanaamini walishamaliza wajue safari bado ipo. Julio alizungumza mara baada ya mchezo baada ya kushuhudia mchezo jana kati ya Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Burundi.
Well, unajua hakuna kitu kizuri kama discipline kwenye mpira. Ukiwa na discipline kila kitu kinaenda vizuri. So far tumefungwa, lakini mimi naweza kusema tumefungwa kwa sababu ya pengo la Jonas. Sisi wachezaji wetu bado hawajajua kukava once akitoka mtu mmoja kitu gani wafanye. Kwa hiyo tulikuwa under pressure baada ya kutoka kutokana na wale wamekuja kutafuta kushinda ili waende juu kwenye rank. Hicho ndio kilichofanyika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba next time mchezaji yote wa timu ya taifa akicheza ajue amebeba bango la nchi. Kwa hiyo unapoingia kiwanjani lazima ujue majukumu yako kitu gani, na lazima tucheze kwa kujitolea ili kuonyesha kwamba kweli tunahitaji kuifanyia kitu nchi yetu. Lakini unapokwenda pale ucheze kama kwa kwenye bonanza, no, hatuwezi kufanikiwa. Unajua tatizo la wachezaji wetu sisi kujitambua na kuvaa ustaa kwenye kichwa, hilo ni tatizo kubwa sana. Inafikia sehemu hawajui wanatakiwa wafanye nini wakati gani. Mimi niseme bahati mbaya tu wachezaji wa sasa hivi nakubali wanacheza vizuri, lakini hawawezi kufikia viwango vya kina Adolf Rishard, hawawezi kufikia viwango vya kina Ledgar Chilatenga, hawawezi kufikia viwango vya kina George Kulagwa, Fweni Ali na wengine wengi ambao wamepita huko nyuma. Na niseme hizi exposure wanazopata wao sasa hivi na pesa wanazozipata sasa hivi, while ingekuwa zimetokea huko nyuma wakati wanacheza kina Adolf Rishard, wallahi sasa hivi nyinyi mshacheza World Cup na haya mashindano mengine yote ya Afrika ya kujirudia rudia kila siku, kwa sababu watu wanajitambua. Lakini sisi wachezaji wetu wakicheza Simba sasa hivi na hivi Simba jinsi ilivyo, mtu anaweza kuona kwamba mimi nina nguvu sana kuliko timu ya taifa. Mwingine akicheza Yanga anajikweza kujiona kwamba labda yeye yuko bora kuliko mtu mwingine. Kumbe hizi Yanga Simba tumeanza kucheza sisi. Mimi nimecheza Simba na nikapata ustaa mkubwa, lakini leo sichezi, nafanya shughuli zangu zingine japo niko katika ukocha. Na wao lazima waangalie kwamba mpira una mwisho kama binadamu tulivyokuwa na mwisho. Hivi duniani kuna mchezaji anayecheza faulo kama Messi, lakini ushawahi kumuona Messi ananyanyuka anataka kumpiga mtu ngumi? Hajawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo unatakiwa utune akili yako wewe, sio mtu mwingine. Mwalimu anakuongezea, lakini wewe ndio mtu wa mwisho wa kufanya kitu ambacho unajua hichi kina faida kwangu na nchi as well. Lakini.